Waasi wa Syria wameuteka mji mkuu wa pili muhimu baada ya jeshi kujiondoa. Waasi hao nchini Syria wanasema wameudhibiti mji mkuu wa pili muhimu wa Hama baada ya jeshi kuondoa wanajeshi wake huku kukiwa na mapigano makali. Kiongozi wa kundi la wanamgambo wa Kiislamu Hayat Tahrir al-Sham HTS Abu Muhammad al-Jawlani alitangaza ushindi katika mji huo na kuapa kuwa hakutakuwa na kisasi. Hapo awali kamanda wa waasi alisema wapiganaji wa HTS na washirika wao waliteka gereza na kuachilia wafungwa, huku jeshi likisema kuwa limetuma wanajeshi tena kulinda maisha ya raia na kuzuia mapigano ya mijini. Hama ni makazi ya watu milioni 1 na iko kilomita 110 sawa na maili 70 kusini mwa jiji la Aleppo, mji uliotekwa wiki iliyopita baada ya kufanya mashambulizi ya kushtukiza kutoka katika ngome ya kaskazini magharibi. Hata hivyo, Urusi inaendelea kupambana kwa ajili tu ya kuondoa waasi hao, lakini bado imeshindikana. Na wakati huu, kutokana na kauli iliyotolewa na jeshi la nchi hiyo, ni kwamba ilikuwa jeshi lijiondoe katika mji huo kwa ajili ya kujipanga zaidi. Hata hivyo, jeshi lilifanya kama hivyo katika mji wa Aleppo na mwisho wa siku likaweza kuteketeza waasi katika eneo hilo na hatimaye kuutoa mji wa Aleppo na barabara muhimu. Lakini wakati huu waasi wanadaiwa kufanya mashambulizi makubwa na mwisho wa siku kuteka mji huo. Jeshi la Syria lilitangaza kujiondoa katika mji wakati wa Hama baada ya mapigano makali na wanamgambo wa Kiislamu. Katika taarifa iliyotolewa kwenye mtandao wa Facebook, kamanda mkuu wa jeshi na vikosi vya wanajeshi alisema kwamba katika siku chache zilizopita wanajeshi wa taifa hilo wamepigana vita vikali kurudisha nyuma na kuzuia mashambulizi ya ukatili na mfululizo yaliyoanzishwa na wanajihadi. Hata hivyo, kushadidi kwa mapigano na kuongezeka kwa idadi ya vifo kumesababisha jeshi kuweka upya vitengo vyake na kuweka upya vitengo vya jeshi hilo, taarifa ilisema. Uamuzi huo ulifanywa ili kuhifadhi maisha ya raia na sio kuwahusisha katika vita, ilisisitiza. Damascus imesema kwamba wanamgambo hao walipata hasara kubwa katika safu zao katika mapigano, lakini jeshi lilithibitisha kwamba litaendelea kutekeleza wajibu wake wa kitaifa katika kurejesha maeneo yaliyoingiwa na mashirika ya kigaidi na kwamba mpango uliopo ni wakati huu kujipanga upya tena kwa ajili ya mapambano kwa mara nyingine tena. Hama iko kimkakati katikati mwa Syria, karibu kilomita 200 kutoka mji mkuu wa Damascus, pia ni takribani kilomita 50 katika mji wa Homs. Mapigano yanayoizunguka Hama yamekuwa makali sana kwa mujibu wa ripoti za vyombo vya habari tangu kundi la kigaidi la Hayat Tahrir al-Sham, zamani Jabhat al-Nusra, na washirika wake walipoanzisha mashambulizi makubwa ya kushtukiza katika sehemu ya kaskazini magharibi mwa eneo hilo. Hii iliripotiwa wiki iliyopita. Hayat Tahrir al-Sham, ambayo hutafsiriwa kama shirika la ukombozi wa watu walioimarika na inajulikana sana kama HTS, inachukuliwa kuwa shirika la kigaidi na nchi ya Syria, Urusi, Iran, Marekani na nchi nyinginezo. Waasi hao wamevirudisha nyuma vikosi vya serikali na kuteka sehemu kubwa za maeneo katika majimbo ya Aleppo na Idlib. Aleppo, ambao ni mji wa pili kwa ukubwa nchini humo, ulikuwa chini ya udhibiti wa serikali ya Syria tangu mwaka 2016. Mashambulizi ya wiki iliyopita ya waasi hao yalikuwa mapigano ya kwanza makubwa kati ya wanajihadi na vikosi vya serikali vya Syria tangu Machi 2020, wakati Urusi na Uturuki zilipinga usitishaji mapigano nchini humo. Moscow ilisema Jumatano kwamba Urusi, Iran na Uturuki walikuwa na mawasiliano ya karibu juu ya kuongezeka kwa mapigano nchini Syria. Moscow iliingilia kati mzozo wa Syria tangu mwaka 2015 na kusaidia katika kushindwa vibaya kwa vikundi vingi vya kigaidi hasa Al-Nusra na Islamic State IS, zamani ICC. Urusi ilidumisha uwepo mkubwa wa kijeshi nchini humo na ina vituo vya kijeshi huko Hmeimim na Tartus. Shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch lilionya Jumatano kwamba mapigano makali nchini Syria kati ya vikosi vya serikali na wanajihadi yanazua wasiwasi kwamba raia wanakabiliwa na hatari ya kudhulumiwa vibaya. Mtazamaji, na unaona nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.